Kwenye tuliona mubaya Baba, tunalomba utusamehe. Mawazo yetu Baba, tunalomba uisafishe. Zamiri zetu Baba, tunalomba uzitakase. Tunapokukaribia katika kipindi cha maombi, tunalomba Baba uwepo wako ushuke, uonekane, uzihirike, utembelee kila mmoja wetu, uwe jibu kwa mahitaji yetu, uwe jibu kwa maombi yetu, ututoshe mwanga mbaya Baba, utuingize mwanga ya mbingu, ututoshe mubaridi na uvuguvugu, tuweze kuingia muwepo wako Baba. Bariki mtumishi wako mwenye ameanzisha, bariki wote wenye wamefika mahali hapa Baba, tukubalie tuone mkono wako Baba, tukubalie usikie kilio chetu Baba, tukubalie usikie haja yenye imeacha tumekusha. Tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji ubatizo wa Roho, tunahitaji maisha yetu ibadilike, tunahitaji tukuwe wa baba wazuri, tunahitaji tukuwe wa binti wazuri, tunahitaji tukuwe watumishi wazuri. Baba, tunakuomba utufanyizie, kuja uonekane katikati yetu, usirike Baba, ukubali tukupapase chini ya damu jina la Yesu Kristo, amin. Bwana Mungu awabariki sana. Tunasoma hapa mkitabu ya Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wake ni wa 7. Naanzia kwa mstari wa 5. Namwe basore mugandukira bakuru mwese mukenyere kwicisha bugufi kugira ngo mukorerane, kuko Imana irwanya abibone n'abicisha bugufi ikabahera ubuntu. Nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana kugira ngo ibashire hejuru mu gihe gikwiriye. Muyikoreze amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe. Mwirinde ibisindisha mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka kubaconcomera. Mumurwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye, muzi yuko bene data bari mu isi muhuje imibabaro. Kandi Imana igira ubuntu bwose yabahamagariye ubwiza bwayo buhoraho buri muri Kristo, izabatunganya rwose ubwayo ibakomeze, ibongera imbaraga nimumara kubabazwa akanya gato. Amen. Mungu apewe sifa. Tumesoma neno la Mungu, anasema tumbebeshe masumbuko yetu yote. Bile vyenye vinakusumbua, vyenye vimeacha umekuya mahali hapa leo, uvimubebeshe. Wewe usikubali kuendelea kuwa ile mzigo. Ile mzigo yenyewe inakuchokesha, kuna mwenyewe anaiweza. Na yeye pia anasema mu Mathayo 11:28, nyote mnaochoka, mnaolemelewa na mizigo, njoni kwangu nitawapumzisha. Ukuwe na uhakika kama umefika mbele ya yule mwenyewe anaweza. Anaweza kupumzisha. Haizuru ni magonjwa, anaweza. Haizuru ni shida, anaweza. Haizuru ni majaribu, anaweza. Unahitaji Roho Mtakatifu, anaweza. Hakuna chenye kinamshinda. Yeye yote anaweza. Sasa kama unajua mwenyewe umekuja kuomba ni mwenyewe anaweza, uamini pia kama atakupatia. Tumesikia mtumishi wa Mungu kwenye alianzia pale Yeremia 29 mstari wa 12. Anasema mutanitafuta, mutaenda mkiniomba na mimi nitapatikana kwenu. Wakati utamutafuta na moyo wote, amesema atapatikana. Amen. Ni wakati wa Israeli walikuwa Babeli, walikuwa wamechoka. Injapo kuna unabii ilikuwa inasema kama watarudiaka kisha miaka 70, lakini iliomba watafute na moyo wote. Amen. Kusudi Mungu apatikane kwao. Na sisi tuko na ahadi pia. Alisema ninaenda kuwatayarishia makao, nitarudia nitawatwaa mahali penye niko na nyie mkue pale. Lakini inalomba kuomba, inalomba kutafuta kusudi ile ahadi iweze kututimilika hapo. Amen. Mungu apewe sifa. Tumutafute, tumwebeshe masumbuko yote, tumwebeshe mizigo yenyewe inatushinda, yeye anaweza. Amen. Mungu wetu ni Mungu mwenyewe anasikiaka, mpaka anasikiaka na wenyewe hawana ahadi. Amen. Kama Mungu anaweza sikia mtu mwenyewe ana ahadi, mara ngapi kwako mwenyewe uko na ahadi? Amen. Kwetu wenyewe tuko na ahadi ni zaidi sana kutushiria, kwa maana anashibiaka na wenyewe hawana ahadi. Ahadi. Mungu mwenyewe alishibiaka na mtu mwenyewe na mademo Mungu akazijibia na akajibia hitaji yazo. Wewe hauko demo, atashindwa wewe kukujibia. Ni Mungu mwenye analindaka neno lake, ni Mungu mwenye iko mwaminifu, ni Mungu mwenye anajua kama tunahitaji na iko tayari kutujibia. Amen. Wakati Yesu yuko anatembea, anakutana na mwanaume mwenye anayala ndani mademo. Ule mtu wakati aliona Yesu akalia, akasema tumekutania wapi mwana wa Daudi? Umekuja kutuangamiza wakati yetu na yeye afika. Yesu akamuuliza jina lako nani? Akamwambia jina langu Regio. Maana yake ndani mwake mko maregione ya mademo. Mademo za mimi. Na uko na demo yenyewe ishakushinda. Peut-être ya bulevi, peut-être ya kusingiziana, peut-être ya kutetana, ile demo moya. Ule mwalitoshaka mademo region mumutu, si anaweza kutoshea ile demo? Amen. Umwamini na umwambie Mungu, hivi vyenyewe vimenishinda, wewe unaweza uvitosha. Atavitosha mjina la Yesu Kristo. Uko na madhaifu ya kuomba, mwambie mie niko na madhaifu ya kuomba. Atavitosha, atakuwezesha, utakuwa mtu wa maombi. Amen. Mungu atapewa sifa. Wakati ule mwanaume alisema ni jina langu Regio, Yesu akafukuza mademo. Saa demo ziliona zinakosa nafasi ya kwenda, zikaomba Yesu. Na sie tuko naombi, hata kama unataka tutosha huyu mtu, hatuna mahali pengine pa kwenda, uturuhusu na sie tuingie mzile nguruwe. Nazo zikaomba. Yesu hakukatala kuzijibia, akasema hivi, mumeomba hitaji lenu nimelisikia, mwende mzile nguruwe. So, kama Mungu anaweza jibia pepo, mademo, mara ngapi wewe mtoto yake? Uamini kama anaweza na anaweza kukushibia. Abrahamu anaambia Hagari, we Hagari, ni Mwanzo 21 kuanzia mstari wa 17. Kamata mtoto yako toka kwangu uende. Si anamfukuza, hana ingine msaada, iko na maji tu mkikapu na kamukate kamoja, anakimbia, hana kwenye anaenda, na mahali kwenye anapita ni mshanga, hakuna msaada. Amen. Inawezekana na wewe hauna msaada mwingine, kuna mwenyewe anaweza kukusaidia. Maana Daudi anasema nitainua macho yangu kwenye mlima, msaada yangu itatoka wapi? President hawezi kukusaidia, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Mwenyewe anaweza kukusaidia ni mmoja, ni ule mwenyewe Daudi aliona akasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ule njoo msaada wetu, njoo mwenyewe tumekwisha ona mahali hapa. Hagai anatoka kwa Ibrahimu, njoo ule anafukuziwa bila ahadi, anaenda anafika mjangwa, kale kamkate kanaisha, bule bumai bunaisha, anaona ngambo na kushoto, aone wapi atashota maji, hakuna. Ile shua ya mjangwa, mateso, safari ya mrefu, njala, mtoto akalia. Mzazi akasikia jinsi mtoto anataka kufa, akabembeleza vikashindikana. Alafu pasipo mtu mwenye anaweza kumsaidia, akajipatia shauri, huyu mtoto wangu sitaona jinsi anakufa, hata kama anakufa na mimi najua tu nataka kufa, sipendi nione jinsi anakufa. Akamtosha mgongo, akatia pale mshangwa, akaenda mbali na mtoto. Wakati alienda mbali na mtoto, akaikala mahali kwenye anamuona, lakini anamchungia kwa mbali, aone kama vinaisha. Maana pale hana ingine tumaini, hana ingine msaada. Sasa vile na wewe uliona vyenyewe vinakushinda, hakuna mwenyewe ataviweza. Na wewe umekuya utazamie mtu mwenyewe, maana hapo umekuja kusubiri, unasema mie Mungu nimechoka, wewe mwenyewe unaweza basi ufanye vyako. Amen. Naye wakati alitia mtoto pale, asema mie sina kingine chenye naweza kumfanyia, sina msaada mwingine, siwezi pata chakula cha kumpatia, sina maji ya kumpatia, lakini hata vile kuna Mungu mwenyewe anaweza kufanya kazi. Mungu wetu anafanyaka kwenye mtu tena hana tumaini. Kwenye wewe umeona nguvu zako zimeshindwa, Mungu naye anafanya kazi. Amen. Mungu atapewa.
Sifa. Anamtia pale, akaenda mbali, anatazama jinsi anaenda kufa. Wakati mtoto alikuwa pale kunalia juu ya kifo, Mungu akaita kwenye mwanadamu hangesaidia, Mungu yeye akasaidia, akaita Hagari. Hagari, hata kama uko mwenye hauna ahadi, nimesikia kilio cha mtoto. Kwa sababu ya mtoto uende umkamate. Ona maji ndani ya shamba kwenye hakuna maji. Maji ikatokea mshamba. Kwenye wewe ulikuwa unasema nitakufa, Mungu anakata njia. Kwenye ulikuwa unasema hizi deni kama nitazilipaka yeye, Mungu anakelea njia. Kwenye ulikuwa unasema hii magonjwa eske itaponaka, Mungu anakuponesha. Ule njoo Mungu mwenyewe tunaamini. Anashibiaka na kwenye kuko zero. Kwenye hakuna kitu, yeye anakushibia. Amen. Hagai akatwala mtoto, akaona chemchemu ya maji kuna tiririka, na ile chemchemu haiko mwingine ni Yesu Kristo. Maana ile njoo chemchemu ya maji ya uzima. Amen. Kama uko na kiu, wewe ukuje kwake tu. Biblia inasema mwenye uko na kiu akuje, mwenye uko na njaa akuje, atwale chakula, atwale maji pasipo pesa. Amen. Unahitaji uponyaji, kuya. Buchuruzi yako haitembee, kuya. Hali yako ya kiroho inazorota, kuya. Mwambie yeye anaweza. Bwana Mungu apewe sifa mshindi Yesu Kristo. Ba bien-aimé, huyu Mungu mwenyewe tunaamini ni Mungu mwenyewe anashibiaka. Anashibiaka kwenye watu hawawezi kukusaidia. Ya lazima tu uyue siri ya kumuomba. Mungu hawamshurutishake, Mungu anamubembelezaka, banamuombaka, mimi hawamshurutishake. Ndugu Branham yuko nasema, aseme kuko mhubiri aliwahi kusikia yuko anashurutisha Mungu. Akasema, alikuwa anasema hivi. Mkitabu yeye anasema avertissement puis jugement. Un soir j'étais à une réunion. Magharibi moja nilikuwa kwenye mkusanyo. J'ai entendu un évangéliste prier pour un malade. Nikasikia mpasha habari njema akiombea mgonjwa. Et il disait, akisema, Dieu, je t'ordonne de guérir cette personne. Mungu ninakushurutisha, ninakushurutisha, nina make commandement. Je t'ordonne, ninakushurutisha uponye huyu mgonjwa. Kisha anasema, qui donne des ordres à Dieu? Nani mwenye anaweza kuamuru Mungu? Mungu hawezi kumwamuru. Wewe kama unaomba umuombe na umwambie mapenzi yake yafanyike. Hapo mapenzi ya Mungu haiko mapenzi mabaya. Biblia imesema kwanza Mungu yuko na mpango mzuri juu yetu. Hivi hana mpango mbaya juu yetu. Umuombe ukijua kama atatenda, lakini usimshurutishe. Amen. Anaendelea anasema, vous voyez, mnaona, cela n'est même pas sensé. Ile haiko kitu cha akili. Car en effet Dieu fait ce qu'il veut. Kwa maana Mungu anafanyaka chenye anapenda. Amen. Mungu apewe sifa kwa jina la Yesu Kristo. Ya lazima ujitambue. Wakati watu wa Ninawi Mungu aliwatuma nako Yona. Biblia inasema Mungu aliambia Yona, "E Bwana Yona, uende Ninawi. Uende uarifu watu yangu. Uwaambie msiku 40 kama hawageuke Ninawi itaangamia." Kwanza Mungu akamwambia kama hawageuke. Mungu alimwambia tu uende uwaambie tu kama Ninawi msiku 40 nitaiangamiza. Basi ile ndio yenye message alimpatia Yona. Yona akapenda akwepe aingie Tarshishi, Mungu akamuoblige kuingia Ninawi. Mungu yeye iko na njia za mingi zenye anatumika ndani. Mungu hawezi kumkimbia, Mungu hamkwepake. Ndio maana Branham alihubiri mahubiri yenyewe nasema mtu mwenyewe anakimbia uso wa Mungu. Uso ya Mungu hauwezi kuikimbia. Kwenye tunalalaka Mungu iko pale. Unapotembea Mungu iko pale. Kwenye unajificha Mungu iko pale. Hakuna kwenye Mungu hakuwaki. Yenyewe unafanyaka vyote anakuwaka iko na viona. Ndio maana mbele uombe Mungu inaomba utengeneze maisha yako. Amen. Kama vile tulikuwa nasikia mwisho juma yenyewe naishi kuheshimia watumishi ya Mungu. Unajua hawezi heshimia watumishi ya Mungu. Tengeneza maisha yako. Sawa, taomba ukue mwanga ya mzuri nabo. Amen.
Na wewe sasa utaomba Mungu atakusikia kwanza, juu ushatengeneza bila maneno ya mubaya yote ushawasema hako, uambie Mungu nisamehe. Ukishajipatanisha na Mungu, ukishajipatanisha na watumishi, utaomba Mungu atashiria. Amen. Yona akapenda kwepa. Wakati walikuwa mashua wanaenda ni Tarshishi, Mungu akaleta zoruba. Zoruba kali ikakuya ikapiga mashua, mashua ikakosa usalama, mai ikaanza ingia mashua, banashota, mai inaingia banashota, mpaka wakaanza omba. Niliwahi kutembea Mulaki ile wakati ya vita, nilikuwa nishasema sitaingiaka Mulaki. Mungu akanioblige kuipita ndani. Juu hali hiyo yenyewe ilikuwa pale, ilikuwa tu inabidi tupite Mulaki. Amen. Kwanza ninasemaka Mungu anisamehe kwa yenyewe nilisemaka. Juu angependa ningengamia, ningekufia tu Mungu. Zoruba sasa inatokea mbele. Unasikiaga kila mtu anaanza omba. Wewe unajiuliza aenje hawakutengeneza maisha mbele, wako naitengenezea Mulaki. Juu naona danger, njoo wanatengeneza maisha. Mais réellement na sie mbele yetu kuko danger. Kuko kifo, kuko kuangamia, kuko moto, vile vyote ilikuwa inalomba tuone kama ni danger. Alors kama ni danger iko mbele yetu, tutengeneze maisha yetu. Amen. Bakaona vinakatala. Bakaomba. Mwenyewe angeomba Dagoni angeomba. Biblia inasema kila mtu akaomba Mungu wake. Me kuko mwenye iko na siri yenye iko na acha zoruba zinakuwa. Ni Yona. Amen. Hata kama wako nasumbuka wako naomba, yeye anajijua. Mimi ndio niko naacha safari haiendelee. Akajinyamazia Mungu. Wengine wakaomba, wengine wakaomba. Hivyo sasa kapteni alionaka Yona kaona yeye hajali. Akamuuliza Yona, mbona wewe hauombe? Akamwambia mie nikaomba tu vitaisha. Nilifanya makosa. Kwanza mie niko Mwebrania, Mungu amenituma mkazi, nimekwepa niko na yeye na mwingine njia. Mie ndio nimeacha hii shida inakuwa. Ni lazima mtu mwenye iko na busara ajitambue. Ukatambua kama ndio uko naacha safari haiendelee. Ilikuwa mzuri kutubu. Kama unajua ndio uko naacha korale haimbe mzuri, ilikuwa naomba utubu. Kama unajua watumishi ya Mungu hawafanye kazi kama inavyofaa, wewe ndio mwenyewe ulikuwa shababu, ilikuwa inaomba utubu kusudi Mungu ndio atumike na wewe. Yona akajitambua, akaambia mwenye alikuwa anatembeza, mie tu mkanikamata. Unajua ilikuwa imekuwa hai. Mamizigo zote zao zishahomba. Donc wenyewe wangechuruza vyote maisha itupa mbahari. Bako napenda waone kama zoruba haita. Lakini hata vyote vimeisha, Yona anajisimamia. Anajua kama yeye ndio mwenye acha ninaomba, mimi anajinyamanzia kimya. Yona batu wangemkamata. Wangemwambia unaona vyote tuliomba na unajua kama ni wewe. Angepata nafasi ya kubilipa. Akasema nimejitambua mimi. Munikamate munitupe mwi bahari, bahari katulia. Biblia inasema ule mwenye alikuwa anatembeza. Okay, ule mwenye alikuwa anatembeza, kwa leo tunamfananisha sasa vile mchungaji. Akatafuta njia amuokoe Yona wafike ngambo. Me bahari kakatala. Ndio maana watumishi ya Mungu wanakuwa na huruma. Hata kama ulimsemaka atakuhurumia. Usikuwe na kuwa mnafiki. Mwambie mzee tulikusema, tulikupiganisha, leo unisamehe. Atakusamehe. Alifanya kila namna, kila namna, mbinu zote aokoe Yona, vikakataa. Sasa Yona akasema, mko najichokesha bure, munikamate tu munitupe mwimba bahari. Bakamkamata bakatupa bahari, bahari ikakuwa kimya. Kumbe Mungu aishatayarisha njia sasa. Na inalomba tukuwe na kubali njia yenyewe Mungu alitutayarishia. Hawezi pita njia yenyewe Mungu akutayarishia. Kama Mungu alishasema hautapataka mili dolari, hautaigusaka tu. Basi kupata mili dolari unakosa uzima wa milele, inafaa nini? Sio Mungu unakuwa na sando dolari leo unapata uzima wa milele. Yona alikubali ile njia yenyewe Mungu aliweka. Akaingia mumai, kumbe Mungu ashatayarisha njia, samaki kamumeza. Samaki katembea na Yona mubahari.
Mvile iko natembea naye iko nafanya meditation, lakini makosa yote nishafanya. Juu ya nini sikwenda mkazi ya Mungu? Juu ya nini vraiment nilitaka kukwepa? Akaregretter mule mule mubahari. Biblia ilikuwa inasema wakati Sulemani alipomaliza kujengea Mungu hekalu, aliomba Mungu akasema, Mungu yeyote mwenye ataomba akielekea mahali hapa kwa hii hekalu, ukuwe unamsikia. Amen. Wakati aliomba lile ombi, Mungu akajibia na akashuka, utukufu yake ikaonekana mjengo. Alafu sasa Yona akasema, hapa sijue kama niko position gani. Ndio maana Mungu wetu yeye hajibi yake zero na position yenyewe uko ndani. Unaweza muomba ukisimama, unaweza muomba ukiikala, unaweza muomba ukipiga magoti, unaweza muomba ukilala. Ya lazima Mungu yeye haonake chenye una donc yeye chenye anaona ni chenye anatraite na roho yako. Simplement que tuko na njia mbili zenye zinamtukuza Mungu zaidi ni kusimama na kupiga magoti, lakini position zote Mungu anasikiaka maombi. Yona kasema hapa kwenye niko siwe niko mposition gani, kama ninaelekea side, kama ni mashariki, kama ni kaskazini, sijui, lakini kenye ninayua Mungu en esprit muroho ninaelekea kwa kanisa lako. Na mie sasa ninaomba Mungu juu mtumishi wako alisemaka mwenye ataomba akielekea kanisa lako utamsikia. Na mie niko na kulomba Mungu unisikie mara moja. Hapa kwenye niko mbali, niko mkilindi cha maji, bahari isha, maji isha nigarikisha. Sasa mimi nakuomba Mungu ukinitosha huku kwenye niko, nitaenda mkazi yako. Ukinitosha mwii shida yenyewe niko nayo leo, Mungu nitakutumikia. Ukiniponesha hii magonjwa yenyewe imenishinda, Mungu nitakutumikia. Ukiniponesha hii deni yenyewe niko nayo, Mungu nitakutumikia. Akapana naziri wakati kwa mtumbo ya samaki. Mungu akasikia maombi. Samaki ikakosa, ikaanza sikia nausée, ikakosa usalama. Nasema mara nishameza masamaki za mingi, nishameza vitu vya mingi mubahari, na hichi chenye chiko mtumbu leo iko saa kitaniua. Ikakosa salama, ikazunguruka mubahari, ikaingia kushoto, ikaingia kuume, ikashindikana. Mara moja ikakamata direction moja. Ume Mungu ndio mwenye anaipatia direction. Ikatoka mubahari ikakimbia na iko inaelekea Ninawi. Kule kwenye ilielekea, ilienda toka tu mumaji na iko natapika Yona. Yona akachomoka mkinywa ya samaki pale pale, iko sana hakuna muuso. Akakimbia akaendelea na safari, iko nasema Ninawi, Ninawi, musiku 40 munaangamia, munaisha. Mungu aisha sema vinaisha. Anakimbia, batu wenyewe wako naona gisi iko naenda, banamuuliza Yona ni nini, hata rudia nyuma, anaendelea msafari. Objectif yake ni moya, chenye aliahidi na iko mtumbu ya samaki akitimize. Aliambia Mungu, ukanitosha hapa, kazi nilikatala naifanya. Akaifanya. Huko wakati Mungu anaweza kuobliger kufanya kazi yake. Unapenda uitoke ndani, jaribu zinakuya. Unatoka mkazi ya Mungu, babandi wanakuya mpaka utakumbuka kwenye ulishaka angukia. Nasema Mungu nisamehe, ninarudia mkazi yako. Kazi ya Mungu hawaikimbiaki. Yona ule anamaliza kazi yake kama vile alikuwa ameahidi, akaenda kumulima. Objectif ya Yona ni nini? Aone gisi siku 40 zinaisha, Mungu anaangamiza. Amen. Tuko pamoja. Siku 40 zikiisha, ndaona jinsi watu wataangamia. Yeye ndio mwenyewe alikuwa amesema, donc alikuwa na uhakika kama Mungu atavifanya. Kumbe Mungu naye hawezi kufanya kitu kama watu wametubu, kama watu wamejuta, kama watu wameregretter maisha yao, wanaomba msamaha, Mungu hawezi kuadhibu. Ndio maana mtumishi wa Mungu akahubiri ni harifu baadaye hukumu. Kila neno tunasikiaka inakuwa ni harifu, hukumu itakuyaka. Hakuna mwenye atajitetea mimi sikusikiaka. Amen. Yona kaikala kumulima kwenye iko naangalia Ninawi. Sasa vile naona unaweza panda kwa ile mlima ya ngambo, unaangalia Numbi mzuri.
Ninachunga siku 40 Mungu aangamize Numbi. Akawachia siku moja, siku 10, 20, 40 zikaenea, 41. Yona akajiuliza vimekuwa kumbe wakati anapita batu wengine waishaanza pasula manguo, wengine waisha vaa magunia, banajitupa tupa kwa mavumbi, bakaikala chini, bakaomba bila muzaha, bakatengeneza maisha, bakaita Mungu mwanashibiaka, bakamwambia Mungu tatuua juu ya nini? Makosa yote tulifanyaka tunaikubali, Mungu tusamehe. Basherati wakatubu, ba homosexuel wakatubu, kila mtu akakiri zambi yake wakatubu. Mungu mbinguni akasema, nitaangamiza watu wenyewe wanatubu aye. Amen. Mungu akajinyamazia na akawasamehe. Yona anachunga waangamie, Mungu yeye ashasamehe. Biblia inasema kisha kuwasamehe siku 20 na 41 kafika, Yona akasirika. Aba watu nilikuwa najua utawaangamiza. Juu ya nini uliacha ninasema bongo? Kama vile nabii wa Mungu ulinisemesha bongo. Mungu yeye hajali. Biblia inasema kwanza, kama bongo yangu inaweza acha watu wanaamini Kristo, juu ya nini unihukumu sawa vile mfanya dhambi? Kama ulisema bongo, nilikusemesha bongo, vile ni vyako. Kenye nilikuwa napenda ni watu yangu wageuke, batoke mu maisha ya dhambi, batoke mu maisha ya nipendeze. Sasa mie Mungu nitaangamiza haye watu wenyewe wametubu. Mungu akashinyamazia. Kisha jua nani mwile wakati Mungu akaotesha libogi. Libogi ikaota bien, kukakuwa kivuli cha mzuri. Yona wakati anatoka nje anasikia jua, anakimbilia chini ya ile libogi. Ile mayani inamfungia jua, anasikia kabisa iko mka atmosfere ka mzuri, ka oxygene ka bien, iko nasikia gisi ile harufu inatoka mu mabogi iko bien. Kisha Mungu akaleta jua ya makali ikakakausha. Yona akakasirika. Anasema unaona sasa, aka kabogi kalikuwa kananizuiza, hii jua ilikuwa inanipiga mlupana, nilikuwa nasikia mbaya. Sasa Mungu si amenikosea kabisa. Kisha Mungu akamwambia Yona, mbona hii libogi hauko nje uliumba kama? Mbona mimi njoo niliacha inaota pale? Uko na huzuni ya nini japokuwa huyo mwenyewe alitia pale? Yona aseme Mungu, lakini umenikosea. Hapa ndio nilikuwa najifichaka, sasa jua inakuwa mimi. Mungu akamwambia, mbona unahuzunishwa na libogi? Mie ni aye ningehuzunishwa na watu yangu Baninawi, singewahurumia aye nijapokuwa wametubu. Mungu wetu ni mwenye rehema, anasamehe. Amen. Ndio maana Isaya 1:16 nasema njoni tufanye shauri. Sina nyewe umekuya? Njoni tufanye shauri. Njoo vile Bwana yuko nasema, kama dhambi zako ziko nyekundu, atazibadilisha kuwa saa vile theluji. Zikakuwa nyekundu ya damu, atazibadilisha saa vile manyoya ya kondoo. Ule Mungu mwenye tumekuya ona iko natuita tukuye tufanye shauri. Sasa utafanya na mtu shauri yenyewe utasema ndani. Kama Mungu anaitisha kikao, anapenda umwambie shida yako na akwambie masharti zake uzitembelee ndani. Unakuya sasa umwambie, usimfiche. Mwambie kila kenye kinakuuzi, kila kenye kinaacha mwendo yako inakuwa bloqué, kila kenye kinaacha maisha yako inazorota. Umwambie ataweza, anaweza na atamaliza. Mungu wetu apewe sifa mjina Yesu Kristo. Mfano mwingine ni ya kitabu ya Samueli sura 1 kwa kushuka. Si kila siku Hana anaambia mke wake twende tuombe, banaenda mu maombi. Lakini Hana yeye anaombaka na huzuni. Kila wakati anapoomba iko na hitaji yenyewe anaombea kama ya shidi wake. Akasema mara hapa hii njoo itakuwa ya mwisho. Ninaenda omba me sitarudia na sijibiwe. Na hii maombi yangu ninaenda omba itakuwa maombi ya mwisho. Sitaendaka maombi tena mpaka Mungu amenishibia. Amen. Inalomba kukamata decision. Unaamini Mungu mwenye unaomba anasikia. Mwambie Mungu, hiki kenye nimeombea mara hapa leo unishirie Yesu, sitakiombeaka tena. Ninatoka hapa ninajua umenishiria, kama utanishiria ni vyako, sitakiombeaka tena.
Amen. Hana akatoka na bwana yake. Kumbe aseme banda yake kila wakati alikuwa anamchamba. Sema we mwenye hauzalake unaonaka na wako mwanamke. Bikamuuma sana, akasema hitaji zote za maombi ninazisimamisha. Hiki kimoja tu ndio ndaombea. Amen. Sasa wakati wanaenda maombi, Ana aliomba sana, akaomba mpaka sauti ikaenda. Sasa wakati wanafika maombi, bakaomba. Biblia inatuambia aseme Hana bwanake alikuwa anampenda, anampatia nyama za mingi, anampatia kile kenye anahitaji, lakini kuko chenye mtu hawezi kukupatia. Kile chenye mtu hawezi kukupatia ukiombe Mungu. Na wewe umekuwa na uko na chenye mtu hawezi kukupatia. Me Mungu yeye anaweza kukupatia. Amen. Kila mtu mwenye kwa hapa, kuko mwenye anahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu kama uko nayo itakufundisha, itakuongoza. Pale tumesoma aseme na nyie vijana mtii wazee, muwe wanyenyekevu. Maana Mungu anapinganaka na wenye kiburi, lakini wanyenyekevu Mungu anawapatia kwa bure. Amen. Mungu anapenda tukuwe wanyenyekevu. Mungu anapenda tukuwe watiifu. Tusijiinue. Juu ukajiinua unapingana na Mungu. Mungu apendake watu wenye wanajiinua. Amen. Ndio maana tukue na kuwa na nia moja tuweze kufanana neno lake. Kenye kinataka tunakuwa hapa. Ni kusudi maisha yetu ibadilike. Si ni kusudi tufanane neno. Yesu Kristo hatakuya twala mwingine. Atakuya twala mwenye banafanana. Mwenye banafanana namna gani? Mwenye anaishi kila neno. Ule mwanaishi kila neno ndio mwanafanana Yesu. Amen. Biblia inasema Hana akaomba. Wakati balimaliza akaomba, akaomba, akaomba. Kuhani kwenye iko mumaombi naye akaona Hana iko na midomo tu iko na tetemeka. Sasa akajiuliza, Hana imekuwa hii? Mbona kila wakati alikuwa anaomba nina sikia? Leo imekuwa namna gani? Hana naomba, Hana naomba, anaomba, naomba, naomba. Sasa vile naambia Mungu, Mungu leo kama unishibie Mungu mara iko sasa tarudiaka. Maana nimeshindwa Mungu. Watu wako wanasema mkartie. Hauwezi ona. Mie njoo wa madeni, mie njoo mwenye shida zenye haziishaki. Mungu kama haunishibie iko sasa tarudiaka na mimi. Sasa wakati iko naomba, kuhani akamuuliza, Hana, utaendeleshaka ulevi yako mpaka lini? Na akamwambia, mtumishi wa Mungu, sikulewa. Mie siko binti wa Beliari, yaani siko binti wa shetani. Kama uko naona mpaka hivi nimeomba mpaka machozi makamasi na shuka, mpaka unaona midomo tu ndio iko nasema, mpaka pale huzuni yangu yote nimeiweka kwa Bwana. Na wewe huzuni yako yote uimubebeshe. Yenye binakuchokesha vyote uimubebeshe. Yeye iko tayari kukushibia. Mtumishi wa Mungu akasema neno moja, uende na Bwana akutendee kama vile umeomba. Ndio maana ujipatanishe na watumishi ya Mungu. Sawa, taomba ni ombi la mwisho. Bakisema maombi yote tunaomba Mungu ayajibie, na yako ikuwe parmi zenye zitajibiwa. Bwana Mungu apewe sifa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuomba Mungu. Tukamate nyimbo ya 16 kwanza. Nyimbo ya 16 mu nyimbo za wokovu. Yoyote uonayo huku katika mwendo wako yafaa kumwambia Yesu atakusaidia kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atasifu Chukiwa na wenzako na ukijaribiwa, Mwokozi yu karibu sana, maombi yasikia, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atasifu Yesu. Ukiwa mwana mpole, Uombe Mungu ukijua kama anaweza yote. Mwenye alijiliaka Hagari mwenye akuwa na ahadi, mwenye alijiliaka zile mademo, mwenye alijiliaka mama yake na Samueli Hana wakati alikuwa hana uzao, mwenye alijiliaka Ibrahimu wakati alienda kutoa mtoto wake zabihu, akaleta kondoo pa nafasi ya Isaka. Ule Mungu anaweza yote. Umuombe ukijua kama ni Mungu mwenye anaweza. Mwambie shida yako, mwambie Mungu, mie hii yote siwezi kuiweza, lakini wewe ndio mwenye unaweza. Hivi alisema tubebeshe masumbuko yetu, na yeye anasema mizigo yote yenye natuchokesha anaiweza. Umwambie, usimfiche, mwambie madhaifu yako, mwambie kwenye ulishindwa, mwambie jinsi uliteta watumishi ya Mungu. Umwambie, usimwogope, yeye atasema na mtu, atakusamehe, halafu atapata namna ya kusikia maombi yako. Tuombe Mungu msamaha, tumuombe Mungu tutengeneze maisha yetu, tuweze kumwambia yote yenye inatusumbua, halafu njoo tunaweza kumuonesha yenye tunahitaji na si. Tuombe Mungu mjina la Yesu Kristo.
Nasi Baba tumekuja mbele zako leo, tulikuwa na mazungumzo ndani ya moyo kutakasa tulikuwa na mahitaji mengi Baba, kwa sisi wenyewe kuyaendea, hata hitaji lako binafsi Baba,
Tusamehe. Tumeenda mbali Bwana, tumesikia maneno ya mabaya watumishi wako, tukaanguka kwa ajili yao Baba, tusamehe kanisa lako Baba, tosha laana zote zinaweza kuingia kwa sababu ya kukosa watumishi
najua kwamba hakuna kushinda, hakuna mwenyewe anaweza kusikia sheria damu yako mbele ya msalaba wako hawezi
wewe ndio mwenye unasafisha, wewe ndio mwenye unasaidia.
Alijazwa kwa Roho Mtakatifu, alijazwa kwa Roho Mtakatifu, alijazwa Matendo Mtakatifu.
Tusamehe, tunakuomba Baba tusafishe, tunakuomba Baba tupatie tunakulomba Baba tupatie maisha ya kutengana na kila aina yote yenye inapinga neno lako ya kukosa discipline.
Baba, imani kuonyesha kwamba wakati wa kukuomba hawakuta kutakatifu, kupitia Roho Mtakatifu, hawakungoja mtu wakinyamaza, waliendelea kukuomba na kusifu na kuendelea Baba kuweka mahitaji zao mbele yako.
Baba, tunaomba uitusamehe Baba yetu, kwa kweli tumekuja, tuna haja, ndio maana tunakuomba Baba mbele yote hivi tumetengeneza maisha yetu.
Saa ilipofika, saa ambayo uliwakataza, saa ambayo uliweza kuwaambia, roho yako Mtakatifu iliweza moja, maana walikuwa na nia moja, walikuwa na ombi moja, walikuwa wakitia maombi yao mbele zako, maana Baba uliweza kuwajibu
Wewe mwenyewe uliweza kusamehe peuple ya Ninawi, wewe mwenyewe uliweza kusamehe Baba wale wa kizazi kile, nasi tusamehe. Hauwezi kuangamiza mtu pasipo mbele ulete pigo na panaka Baba shauri, unapanaka arifa.
Umetuonyesha namna Hana aliweza kuomba akiweka hitaji lake mbele zako, akisema kwamba unipe mtoto kijana, wewe ulimkubalia Mungu wetu, na wengi Baba uliweza kukubalia, si watu wachache, ni wengi.
Tumearifiwa Baba, tunakuomba kwa jina yako Yesu, tunakuja mbele zako tukiwa na hatuwezi, tukiwa tumeshindwa, tukiwa na madhaifu inajidhihirisha juu yetu, tunakuomba Mungu
Nasi Baba tuwe ndani ya mikono yako, tuweka hitaji yetu hitaji yako hitaji yako hitaji yako hali ya nafsi yangu mwenyewe naweka mikononi mwako, maisha yangu naweka mikononi mwako, watu
Maisha wewe ndio mwenyewe unaletea
weka Baba, sisi
Kamata mikono yao wanaiweka juu ya
sema kwamba
zao
hakuna siku Baba tukusikia
wanazoea, lakini mwanadamu
tuone
Baba, hapa sababu ya chenye tulifanya bali
tuone wako, tuone wema wako Mungu wetu, Mungu wetu, yatujenge tuimarishe Baba, tupatie nguvu na uwezo, tusimamishe imara, kila kitu kinaoka tuweze Baba kushinda Mungu wetu, kila kitu tunaona kizuizi mbele yetu Baba, tuweze kushinda Mungu wetu, yale ambayo tunaweza kuona ni masumbuko mbele yetu, hatuwezi wezeshwa, tuweze kuwezesha Mungu wetu, tupe nguvu
Baba, Mungu Yanjyewe igihe cyose mu ntambara. Oh, Mana yanjye we, igihe cyose.
Soko y'amarira, ndirira umurimo w'Imana, ndirira n'abarimbuka. Iwe akaba isoko y'amarira, ndirira umurimo w'Imana, ndirira iyo abakozi biringirwaga bamaze gusubira inyuma, bamaze gukumbura isi, icyampa ku maso yanjye, ku maso yanjye akaba isoko y'amarira, ndirira umurimo w'Imana, ndirira. Imwe abaririmbyi biringirwaga bamaze gusubira inyuma, bamaze gukumbura isi, cyangwa ku maso yanjye, ayiwe, akaba isoko y'amarira, ndirira umurimo w'Imana, ndirira. Neno la Mungu linasema Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 2. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Amen. Mungu anasema tulivyofanya tulipozunguka mahali pamoja inatosha. Waambie shida yako inatosha. Waambie magonjwa yako inatosha. Waambie kile kenye umekuja kuombea inatosha sasa. Mungu mwenyewe iko hapa. Mungu mwenyewe ameshuka, iko mahali hapa. Maana anasema kwenye wawili wanakusanyika mjina langu, nami niko pale. Alafu andiko inasema mutafute, mutafute mutapata. Muite nitasikia, mubishe nitafungua. Alisema ndani ya kitabu ya Yohana 14 mstari wa 13 na 12 na 13, chochote mtakachoomba mjina langu nitakifanya. Uamini kwamba yuko hapa. Mwambie ile shida yako, ile shida yako iambie bye bye. Siku zenyewe nilibakia na wewe shida, ninakuacha mahali hapa. Siku nilibakia na wewe magonjwa, ninakuacha mahali hapa. Siku nilibakia na ile kutetana, bibakie mahali hapa. Wakati yote ulibakia uko mtu wa wivu, ambia ile wivu, nimekuacha mahali hapa. Tunakuyaka hapa tubadilishe, tunakuya kubadilisha maisha yetu ya dhambi. Mungu atupatie maisha matakatifu. Mtu mwenyewe amefika mbele yake lazima abadilike. Yakobo alipokutana naye alibadilika, na wewe utoke mahali hapo umebadilika. Tuombe tena, tuombe tena. Na nyuma ya kuomba kwetu tutahitaji mtumishi wa Mungu Pascal, yeye tena afanye ombi ya mwisho ya kutuombea huruma, maana wengi waliweza kumsema, wengi waliweza kumteta. Atuombee huruma kwa Mungu kusudi Mungu asikie maombi yetu, Mungu asikie kuhitaji kwetu. Na wakati atakaposimama kuomba, unajua uliwahi kumsema hapo na wengine, utapandisha mkono kusudi akuombee. Haiko lazima ukue huku mbele. Mungu yeye anaonaka yote. Mungu anaonaka roho zetu. Ule Mungu mwenyewe ataomba atatusamea na atatusikia. Tuombe Mungu, tuombe Mungu mjina la Yesu Kristo. Mungu mweza, tumeshindwa kweli Baba, tumeshindwa, hatuwezi sema mbele zako, tumekuwa watu bure kabisa, hatufai hata kusema jina lako. Tumepatwa na haya Bwana, tunaomba wewe mwenyewe utusamehe, tunaomba Baba wewe mwenyewe unabadilisha Ndio yenye nakushinda. Unasemaka mambo inakuya, unakuwa Baba, unasema wakati unawaza.
Huruma, huruma, huruma Baba, huruma, tunaomba huruma, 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 huruma Baba, huruma, tunaomba huruma, huruma kwa wandugu, huruma kwa wadada, huruma Baba, huruma, tunaomba huruma, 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 tunaomba huruma, huruma kwa watumishi, huruma kwa washiriki, huruma Baba, huruma, tunaomba huruma, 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 huruma Baba, huruma, tunaomba huruma. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tuko mbele zako, unatujua, unajua na majina zetu, unajua hali yetu. Hakuna mwenye anajijua sawa jinsi wewe unamjua. Hakuna mwenye anajua mwingine sawa jinsi wewe unamjua. Mbele yako tunaonekana sawa wenye banavara buchi. Unatujua, unajua na kila kiungo na maji ya mumwili na damu jinsi natembea na cerveau jinsi natumika. Unatujua, hakuna fasi kwenye unafichwa, sababu tuko kazi ya mikono yako. Mungu wetu na Baba yetu, kuna zambi tunazifanya na haiko butashi yetu, tunaambukizwa, tunajikuta tumeenda kinyume ya mapenzi yako, na kuna zenye tunaingia ndani na utashi ile yote unajua. Unapohurumia watoto wako, hauangaliake wingi wa zambi, unaangaliaka wingi wa rehema zako. Iliandikwa ya kwamba sawa jinsi mashariki na magharibi haviwezi kukutana, Baba, njoo vile ulikamata zambi zetu zote na kuzitupa mbahari ya kusahaulika. Na muhimu mchana wa leo njoo vile ninakubembeleza utufanyizie Bwana. Ifanyizie bandugu, ifanyizie badada, Kila mwenye anajiweka kumukupae kumustari na akingojea rehema kwako Baba, umrehemie.
Oui.
Kuna maisha mabaya yenye watu wanapitaka ndani, wanawaza ni vitu vingine, kumbe ni sababu ya maisha ya zambi yenye unaangaliaka unakosa ubariki mtu namna gani, na japo haiko mtiifu kuneno lako. Ndio maana kila mwenye amenyenyekea mbele yako mwi mchana wa leo naikwa na kuomba huruma, nami ninakuomba huruma. Utuhurumie Baba, hurumie wa ndugu, hurumie wa dada. Iwe ni kusema, o Baba, ulitupatia kinywa, ukatupatia na ndimi za kunyanguka. Mungu wetu, kuzizuiza vinashindikana. Baba, ninakuomba wewe mwenyewe unabadilishaka, utubadilishe, badilishe watoto wako. Kila mwenye anajipanga kumstari umubadilishe, kila mwenye anapenda umuhurumie, umuhurumie. Kanisa lako lihurumie, watumishi wako wahurumie, washiriki wahurumie, waimbaji wahurumie, wahubiri wahurumie, washemasi wahurumie. O Baba, tunajua ya kwamba hakuna mwenye anaweza simama nyoshe mkono aseme mimi nimeonekana sina hatia, na japo alizaliwa hapa mwa hii dunia. Ndio maana ulitazama kudunia ukaona hakuna hata mtu mzuri, ukaona wote wanakiuka, wote wanakengeuka. Baba Mungu, kwa huruma zako utuhurumie Bwana. Baba, tulikuja kushinda hapa mbele zako mu maombi. Baba Mungu, tunajua tunaomba Mungu mwenye anasikia, utusikie na utujibie Bwana. Wewe ulishakatangulia kusema wenye kulemelewa na mizigo mizito waje kwako utawapumzisha. Oh, kila mmoja mwenye iko hapa iko na mzigo yake, iko na magumu yake, iko na shida zake, na hakuna mwanadamu mwenye anaweza pumzisha mwingine wala kubeba mzigo ya mwingine, sababu naye anabeba yake. Ni wewe mwenyewe hauna mizigo yako, bali yenye unabeba ni ya watoto wako. Ndio maana ndugu Branham alikuona na unabeba mzigo mzito, akajaribia kukwambia kusaidia, ukamwambia mzigo yenye ninabeba ni ya Branham. Oh, leo haiko Branham, ni sie. Tunajua Baba, ni sie unabebea mizigo, hatuwezi kuikusaidia yako, bali kama kuna wachia na ingine nayo tunaikubebesha yote. Baba, uitubebeye. Mungu ututakase, Mungu utuoshe. Ilishakaandikwa zamani na ni amina na ni haleluya. Tutafute salama na watu wote na utakaso, pasipo ule hakuna mwenye ataona Bwana. Baba tutakase, Baba tupatie neema ya kuishi na watu wote salama. O Baba, iwe ni wajirani, iwe ni wandugu, iwe ni wadada, iwe ni watoto, iwe ni majamaa, utupatie nguvu na uwezo ya kuishi na watu wote salama, na utupatie nguvu ya utakaso. Mungu wetu uvifanye, sababu unaweza vyote. Mungu, tuko hapa mbele zako, chenye kilituleta tunakijua, ninakuomba ukitupatie Bwana. Hauwezi kutubatiza na Roho Mtakatifu na hauyatutakasa. Tangulia kututakasa na kutuosha, kisha ukisha kutuosha na kututakasa, utubatize na moto wako wa kimbinguni. Ule moto uteketeze kila chochote kibaya, kila chochote ambacho mwanadamu hawezi jiwezea. Ule moto wa kimbinguni ukiteketeze Bwana. Tunakualika mwe mkutano yetu, endelee kuongoza. Ndugu mwenye iko mbele zetu, endelee kumtia nguvu, na kila mwenye iko hapa uendelee kumtia nguvu. Magoti yetu hata ichubuke ni kwa ajili yako, na wewe ulivumilia Baba mchana kati kumsalaba. Mungu, nasi utupatie hii wakati Baba, neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, mshina lako Yesu Kristo.
Bwana Mungu awabariki sana na abariki mtumishi wake kwa ombi yenye ametuombea. Sasa nawaza hapa tumetengeneza maisha na Mungu yuko tayari kutujibia sasa.
Maisha yetu ikisha kuwa bien, tukisha kuwa muhali ya mzuri na Mungu, tuko hali ya bien, anga ya mzuri, Mungu iko tayari kushibia. Amen, amen. Mtumishi wa Mungu ni Frere Kazadi anaonya kanisa hivi, akikamata Waibrania 12:14 anasema hivi: Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Tutafute salama na watu wote na utakaso, pasipo huu hakuna mwenye ataona Bwana. Amen. Okay, maisha yetu tutafute salama. Tafuta salama na mwimbaji mwenzako, tafuta salama na dada mwenzako, tafuta salama na mtumishi mwenzako. Pasipo salama na utakaso hakuna ataonaka Bwana. Anasema hivi na Warumi 12 mstari wa 18. S'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les hommes. Kama ikiwezekana kwa upande wako ukuwe na salama na watu wote. Okay. Kitu kenye hakiwezekani ukifanye kiwezekana. Kwa upande wako ikiwezekana, kila mwenye anaonekana uishi naye salama. Anaendelea anasema hivi: Ici, si ici sur terre vous êtes en conflit. Kama hapa dunia tuko mambo ya kuzozana, kuwekeana chuki, kukuwa na wivu juu ya wengine. Anasema hivi: soyez sûrs que vous ne serez pas au ciel. Ukuwe na uhakika kama hautaendaka mbinguni. Kama uko wa conflit, wa wivu, wa chuki, unaweka kanda ukiwa hapa dunia, uwe na uhakika kama mbinguni hautafika. Ile ni alama tosha inakuonesha yenye niko nafanya hapa vinadhihirisha kama siko wakule. Juu batoto ya mbinguni wanajifanana. Amina. Maisha yao na tunda yenyewe wako na wanaonesha leo inadhihirisha kama haiko kwa dunia. Anaendelea anasema hivi: car vous allez y apporter du trouble. Kama uko mtu wa vita hapa kudunia, Mungu hawezi kupewa mbinguni. Mbinguni ukafika tena utaanzisha vita. Sasa inalomba watu ya vita wote wabaki yake Mungu. Benye wanapenda waachane na vita, njoo benye wataenda mbinguni. Juu mbinguni hakuna nafasi ya vita. Shetani alipenda lete vita, Mungu akamtosha mbingu yake. Juu mbinguni haiko ya vita. Kama uko wa vita hautaenda mbinguni.